Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Bwana, kama kawaida, kama kawiz, tunakutana tena ndani ya The Minute. Kama ilivyo ada yetu ni kupeana story tofauti tofauti za burudani, michezo, lakini pia na gossip tofauti tofauti ambazo zimetokea hapa kwetu Bongo, lakini nje ya Bongo pamoja na all over the world. Leo bana ni tarehe 5 vile mwezi wa kwanza mwaka 2019, kuhesabu kama kote vile ni siku ya 5 tu, lakini pia kumbuka ni Jumamosi ya kwanza ya mwaka 2019. Tunaendelea kukutana hapa ndani ya The Minute ili tu nikusogezee stori zote zile za kiburudani zinazokufanya wewe ukae vizuri kabisa, ukae chonjo kujua kwamba kipi kimetokea wapi, wapi kimetokea kipi na vitu kama hivyo hapo, ukae vizuri kabisa kwenye upande mzima wa kidigitali bana. Kumbuka usisahau kucomment au pia kutufollow kwenye peji zetu za kijamii hususan Instagram, Facebook, Twitter pamoja na kusubscribe channel yetu ya YouTube ukiandika theminute.tv utakuwa unafanya vizuri sana. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii hususan ya Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana at The Minute. Unakuwa unafanya vizuri kabisa kuacha ujumbe wako pale, basi na sisi tutapita nazo kuona shavu gani nalotupa sisi watu wako wa nguvu kabisa. Leo na story moto moto kabisa ambazo nazisogeza kabisa pap kwenye masikio yako ili uweze kukaa chonjo kabisa. Kutokea 255 Tanzania, namaanisha kuna story ambayo inasema kwamba fedha inaongea bana, wakati wengine wanalia kuna ukata. Mwanamitindo wa Bongo Hamisamobeto na mamake mzazi Shufaa Rutiginga wamenaswa majira ya saa 9 usiku bwana, wakila bata la hatari hadi kuku wakaona wivu. Imekaaje hiyo? Unajua wale hao walinaswa hivi karibuni katika tamasha la Masauti Luxury lililofanyika Life Club Mwenge jijini Dar, ambapo bata lao lilikuwa si mchezo, inaitwa sio si sport au sio? Katika tukio hilo Mobeto na mama yake wakiwa na kundi la wapambe wao waliingia ukumbini hapo na kukaa sehemu ya watu maarufu aka VIP, ambapo meza yao ilipambwa na mazagazaga kibao vikiwemo vinywaji na minofu. Unajua tunazungumzia minofu bibi. Katika kuonesha mama na mwana huyo kuwa wako vyema mifukoni mwao, walikaa kwenye masofa na kundi la wapambe zaidi ya 6, ambapo gharama zote hizo zilikuwa zikitoka kwenye pochi nene ya mama Mobeto, na kuonesha kwamba jeuri anayo ya pesa na kwamba kwa sasa fedha haimpigi chenga. Wakati mwanamuziki Christian Bella alipopanda jukwani na kuanza kuimba kile kibao cha nani kama mama, basi mama Mobeto mara kadhaa alikuwa akiwapa pesa wapambe wakamtunze, huku yeye akitoa hai kwa mbali kwa Bella na kumpungia mkono kama ilivyokuwaga kwa mapedeje wengine wanaofanya wakati bendi inatumbuiza. Wote kwa pamoja walianza kuserebuka sehemu hiyo huku wakiwa wameshikana, ambapo mama Mobeto alitoa pochi nene na kumtunza Bella noti nyekundu nyekundu kama zote hivi, hali iliyozua shangwe ukumbini hapo. Hali hiyo ilisababisha umati uliofurika kuanza kuwajadili Mobeto na mamake kwa jinsi maisha yalivyobadilika ghafla na kugeuka mapedeje. Lazima tuweke viulizo namna gani, vipi? Hiyo ndio ilikuwa ya motomoto kwa siku ya
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.